Hello my beautiful people, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel pekee ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa sana, lakini kutoa elimu zaidi kuhusiana na swala zima la mitindo, ni aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa sehemu gani na ukapendeza sana, na mitoko gani inavaliwa sehemu gani na mitoko gani ambayo sio rasmi kuvaa sehemu hiyo. Nadhani tutakuwa tunajua kitu kinachoitwa two piece, au kwa lugha nyingine naweza nikasema pair. Ni aina ya vazi ambayo inakuwaga ni full juu na chini, na hizi mara nyingi zinakuwa ni suruali. Usije ukaona ni pair basi ikawa ni sketi. Hapana, sketi is not a two piece, ni suruali. Na suruali hizi mara nyingi zinakuwa ni kubwa mithili ya bwanga, au tunaweza tukasema jeje. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na lugha yake ambayo anatumia. Na vazi hili linavaliwa na watu wa rika zote, awe mtoto, awe mkubwa, awe kijana, awe mwanamke, awe mwanaume, anavaa aina hizi za nguo. Ukilinganisha na ubunifu wake, jinsi gani ya kubuni vazi hili. Kuna wengine, kwa mfano wanaume wanakuwa ni watu ambao hawapendi mambo mengi. Wanaume mara nyingi inakuwa tu ni short pants au suruali yake amevaa tu ndefu amemaliza. Wanawake unakuta suruali zao, mwingine anakuambia nataka kubwa kama bwanga, yani iachie mtu asijue kama hii ni suruali. Mwingine anakuambia kwamba anataka uweke elastic. Mwingine anataka anakuambia iweke mpira. Kwa hiyo wanawake wanakuwa na mambo mengi sana, hata katika mashati. Mwanaume anakuambia tu shati lake anataka mikono mifupi, chana kifuani kidogo, imeisha. Wanawake unakuta mwingine anakuambia mimi nataka bega moja li kidogo lishuke. Mwingine anakuambia mimi nataka shingo yangu iwe round. Mwingine anakuambia mimi nataka shingo yangu iwe ya V. Kwa hiyo unakuta wanawake wanakuwa na heka heka sana katika ubunifu. Lakini pia katika kuangalia rangi pamoja na mapambo, unatakiwa kuangalia rangi zake na mapambo yake. Kama kitambaa basi hakikisha unavaa kitambaa, kama ni kitenge hakikisha unavaa kitenge. Na aina hii ya vazi linavaliwa katika sana sana sehemu za sherehe au mikutano. Unaweza kuvaa aina hii ya vazi na ukapendeza, aidha ni mikutano ya kijamii au ni mikutano ya kifamilia, unaweza ukavaa. Na kwa wale ambao wanapenda kununua, nunueni sana aina hizi za vazi zikiwa ni oversize, ni kubwa, ili zisikubane, kwa sababu linapokuwa linakubana ile tena sio two piece, ile inakuwa ni suruali ya kawaida. Kwa hiyo unaangalia na muonekano ambao utakao kuwa unauvaa. Na siku ya leo nataka tuzungumzie vitu vitano ambavyo ni muhimu sana. Kwanza kabisa tutazungumzia swala zima la ushonaji, lakini pia tutazungumzia kuhusiana na swala zima la watu waanzilishaji wa two piece ni wakina nani, aina gani ya kitambaa. Kwa hiyo katika aina gani ya kitambaa tutakuwa tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, na tutazungumzia na wazalishaji na idara gani ambao wanavaa. Kwa majina naitwa Madam T, au unaweza ukaniita Latifa Isa. Ni mwanzilishi wa channel ya TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign aina mishono mbalimbali pamoja na kutoa elimu ya kuhusiana na swala zima la mitindo. Na kama wewe ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya ni kuupload video za mishono kila siku na kutoa elimu ya kuhusiana na swala zima la mishono au mitindo mizuri inayotoka. Hapo nyuma nilizungumzia kuhusiana na swala zima la ushonaji, jinsi ya kushona aina hiki ya kitambaa au mshono huu. Hapa unakunja kitambaa chako, then ukishamaliza kukikunja unatakiwa kukikata vipande viwili au vipande vinne. Kukikata vipande vinne inamaanisha kwamba ni lazima nguo yako iwe na mifuko wa kushoto na kulia.
Ukikata vipande viwili, haina haja ya wewe kuweka mifuko. Unashona tu, inakuwa kama tunasemaga kwa lugha ya kisasa, kwa lugha nyingine unasema kama ni suruali ya kawaida. Lakini pendelea sana kuweka mifuko kushoto na kulia, inakuwa inapendeza sana. Na katika vazi hili hapa, vile utakapokuwa unakata nguo yako, hakikisha unatumia usafi. Hakikisha vifaa vyako vya kukatia kama mashine, uzi, pendelea kutumia uzi ambao unakuwa unafanana na kitambaa ambacho unakitumia. Kama kitambaa ni chekundu, basi hakikisha uzi unakuwa ni mwekundu. Kama kitambaa ni cheupe, hakikisha uzi unakuwa ni mweupe. Usije ukachanganya uzi, nguo yako haitakuwa na muonekano mzuri. Na pia kwa kwenye mashati unaweza ukatumia canvas kwa ajili ya kuweka katika kola. Unaweza ukatumia vifungo. Vifungo ni muhimu. Unaweza kuweka vifungo vya kugengesha au vifungo vya kawaida, ila ukiweka vifungo vya kugengesha inakuwa ni vizuri zaidi. Tukienda swala zima la watu wazalishaji, watu wa kwanza kuzalisha aina hii ya mavazi ni SA, ndio walianza kuzalisha aina hii ya mavazi. Baada ya hapo ndio sisi tukaanza kuleta aina hii ya mavazi na watu wengi wakaanza kuivaa. Na kitambaa gani ambacho kinapendeza sana kushona nguo hii? Kwanza kabisa unatakiwa kuangalia kitambaa hiki. Kitambaa ambacho unakishona ni lazima kiwe na mapana 60. Sio ukachukua mapana 45, kinakuwa kidogo ni kidogo, lakini ukiweka mapana 60 inakuwa ni vizuri, wewe unakuwa unashona nguo ambayo ni nzuri. Na kitambaa kizuri ambacho kinapendeza ni kitambaa cha batiki. Kinapendezesha sana ukivaa, ukishona. Wengine wanaweka rangi. Rangi mguu wa kushoto unakuta rangi nyingine, mguu wa kulia unakuta rangi nyingine. Huo wote tunaita ni ubunifu wa mavazi. Na inasemekana kwamba aina hii ya vazi watu ambao wanazalisha sana ni watu wanawake ndio ambao wanazalisha sana aina hii ya mavazi. Na pia idara nyingi ambao wanavaa aina hii ya mavazi ni watu wanawake ndio ambao wanavaa sana aina hii ya mavazi ndio kuliko wanaume. Wanawake sana kuliko wanaume ndio ambao wanavaa aina hii ya mavazi. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi, na bila shaka utakuwa umefurahia sana somo la leo. Unaweza ukaniandikia komenti yako hapo chini kuniambia somo la leo umeweza kujifunza kitu gani. Lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, TikTok pamoja na Facebook kwa jina la Latifa Issa Kasoro. Facebook pekee yake unatufuatilia kwa jina la Latifa Issa, lakini katika Instagram na pamoja na TikTok unaweza ukatupata kwa jina la TZ_fashion. Sina la ziada.